Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, hapa nazungumzia Taifa Stars. Unafahamu kwamba leo hii walikuwa uwanjani kuweza kucheza si kitu kingine bali unafahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania bara imeweza kusimama kuweza kupisha michuano ya kufuzu AFCON 2023, na Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wanatafuta tiketi ya kwenda kushiriki kwenye mashindano hayo. Unafahamu kwamba Tanzania alikuwa leo hii uwanjani kama nilivyoweza kukwambia, akiweza kukutana na Algeria. Hapa nazungumzia watu kama kina Mahrez, unafahamu kwamba lakini leo hii hakuwepo kwenye mchezo huo. Mchezo huo ambao umepigwa majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ukiweza kushuhudia Tanzania ikiweza kuwaalika Algeria. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa bao 2-0, huku Tanzania akiweza kupigwa bao 2-0 na Algeria kwenye mchezo huo na kumfanya Tanzania kuweza kupoteza mchezo huu wa leo. Tanzania anakuwa anafikisha jumla ya alama inabakia 1, huku Algeria anakuwa na alama 3. Unazungumzia Niger anakuwa na alama 2, huku Uganda anakuwa na alama 1. Tanzania akishika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa kundi lake. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo huo ambao ameweza kuuona mchezo wa Tanzania dhidi ya Niger, na nukuu kile ambacho anachokisema. Anasema kwamba ukweli ni kwamba tumetizama mpira, soka la Tanzania bado tunahitaji kuweza kufanya kitu cha ziada kuweza kuhakikisha tunaweza kufuzu kwenye mashindano kama haya. Ukweli ni kwamba leo hii tumecheza hovyo kabisa, tumecheza kwa kupoteza nafasi. Kipindi cha kwanza tulikuwa tuna uwezo wa kupata goli, lakini wafungaji wetu hawakuweka umakini wa kutosha kwenye kuweza kuisaidia timu. Ukweli ni kwamba Tanzania tunahitaji wachezaji bora zaidi wa kucheza soka la kulipwa, yani soka la nje, ili kuweza kupata uzoefu wa kutosha kuja kucheza na timu kama Algeria. Watu wengi walikuwa na matumaini kwamba leo hii tungeweza kupata hata sare ingetusaidia huko kwenye safari ya mbele, lakini baada ya kuweza kupoteza mchezo huu matumaini yanaenda kufifia taratibu, lakini nafasi bado tunayo, michezo bado ipo, huenda tuna kitu cha ziada cha kuweza kufanya, lakini tungepata alama 3 leo hii ingekuwa ni faida kwetu. Tanzania bado yupo kwenye kinyang'anyiro hichi, ukiweza kushuhudia nafasi 2 tu ndo anakwenda hatua nyingine. Kwa hiyo Tanzania anachotakiwa hapa ni kufanya ni kuendelea kupata ushindi kwenye michezo iliyobakia ili kwenda kusalia kwenye AFCON 2023. Kwa hiyo kwa kauli ya Haji Sunday Manara ambao aliweza kuhitimisha nayo, akasema kwamba hapa hakuna timu. Unaona bana. Kwa hiyo kilichoweza kutokea leo hii ni kama vile akijaweza kumfurahisha kwa matokeo ambayo aliweza kuyapata, na kila mmoja hakutegemea matokeo ambayo yangeweza kutokea kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo weka maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara.